Leo hii hata utakuta saa nyingine Yanga jinsi wanavyoendesha klabu yao, umeona ni uendeshaji wa kisasa, na sisi kama kuna engo ya kuiga engo kama hizo lazima tupite katika miguu kama hiyo. Umeona kuna engo kuangalia, kama kuna ngozi, kuna mambo yako anaweza Babla mwanzoni. Babla kwa safiri sana na maana Simba tulipata mafanikio makubwa sana. Na nashukuru Mungu Babla kurudi. Naamini Babla ndio anajua mtu pekee kupambania Simba. Umeona sababu Babla alikuwa kai ndani. Babla anatoka, ataenda huko Arabuni, ataenda huko wapi, ataenda Asia, ataenda. Babla anapambania Simba. Kama jinsi injinia anapambana na Yanga, ndio Babla alikuwa anapambana na Simba hivyo. Sio viongozi wa kukaa ndani. Umeona unapotoka vijana na watu ndio bana connection. Leo hii Simba imekuwa kubwa kwa mizizi ambayo itengenezwa na kila Babla kipindi hicho. Lakini saa hizi toka Babla aondoke, Simba kitu tunazidi kudidimia. Kitu tunadidimia kimataifa ndo sisi wa kawaida. Mbona sababu gani? Hatuna pambanaji wa nje. Yaani tunaachwa katika engo za kiuongozi nje ya mipaka ya Tanzania. Umeona? Kwa hiyo maana yake tujaribu kupambana. Soka la sasa hivi sio soka la ndani ya uwanja tu. Sasa soka la sasa hivi ni nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hizi Wakenya wanatuogopa, wanaona Simba na Yanga ni vilabu vikubwa sana. Wakati Gor Mahia sio timu ya Simba, lakini sasa Gor Mahia anakuambia Simba timu kubwa sana, Simba hivi. Kwa sababu gani? Uwekezaji wa ligi yetu, ligi imekuwa ni kubwa sana, inaonekana sehemu kubwa sana. Kwa hiyo maana yake wawekezaji, viongozi wawe makini na uendeshaji wa timu. Simba sasa hizi sio ndogo, Simba ni kubwa, Yanga sio ndogo, Yanga ni kubwa. Kwa hiyo tuangalie pia hata dabi yetu jinsi ya kupeleka mbele zaidi. Kwa hiyo maoni yangu juu ya hiyo tathmini ya klabu ya Yanga ni hivyo, mimi siwabishi, sababu sinibishane kwa nini sasa? Umeona nibishane mimi ndio nimetaja zile hisa zao. Umeona kama wamesema bilioni yao ni zaidi ya thamani yao zaidi ya bilioni 100, sawa. Na sisi tunasubiri uongozi wetu uje kutuambia klabu yetu na thamani gani. Umeona kama itawapendeza sawa, kama itawapendeza hatuwa force. Sisi tunaangalia kwanza tunarudi vipi kimataifa, mechi zinaanza wiki hii.
MC Kasi, katika tamasha la siku ya Mwananchi Day, klabu ya Yanga ilionekana ikiwa na muonekano wa kitofauti. Moja kati ya wachezaji ambao walinogesha siku ya tamasha hilo, nazungumzia Celestine Ecua, amekuwa ni mchezaji wa kigeni kuja ndani ya klabu ya Yanga na kufanya makubwa katika siku ya tamasha la Mwananchi Day. Mbali na hayo, Yanga walikuwa wakionekana katika jezi za tofauti mara baada ya kipindi cha pili, ikiwa pamoja na refari naye kubadilisha uzi wake. Je, hiki kilichofanyika na Yanga ni wewe unalizungumzia ni ubunifu au kuna namna walikuwa wanataka tu wajitofautishe wao kama Yanga?
Sasa mimi nakwambia kitu kingine, elewa kinachokwambia.